Just bank with us, bank on us.
Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu hapa Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Tumika kufunga viatu zaitwaje kwa Kiswahili?
Ngelo.
Ai, vijuzi.
Inaitwa kamba. Kamba ya kiatu.
Nyuzi ama kamba za viatu, kufunga viatu.
Nyuzi tu.
Kamba ya kufunga kiatu.
Nyuzi nyembamba. Kamba ya kufunga viatu.
Si ni kamba?
Inaitwa uzi.
Kamba za viatu.
Kamba, nyuzi, mishipi, shoelaces.
Zile zitatu kamba. Kamba ya viatu.
Kamba.
Kamba. Kwani
Bakari.
Naam, kwa kweli shoelace ama kamba ile inayotumiwa kufunga viatu inaitwa gidamu.
Zaitwaje?
Na jina hilo pia lina maana nyingine kwamba ukivaa kobadhi, yani kanda mbili, kale ka sehemu ambako kidole gumba cha mguu kinakoingia, basi pia kale ni gidamu. Ndio.
Ukisema lesi pia wameswahilisha hautakosa. Ukisema gangiri pia hautakosea. Kwa sababu pia hizo gangiri ama lesi ndio ukiziunganisha pamoja zinatengeneza kimia. Ndio mpira ukipigwa unasikia mpira uko kimia,
umeingia kimiani.
Aha.
Bas.
Aha.
Na kadhalika kwenye meli ile, boti, mashua, sehemu ya mbele ambayo ina ncha kwenye lugha ya mtaani, viatu vile kama viatu vya ofisini ambavyo vina ncha inaitwa gidamu. Mbona unanionyesha mimi?
Viatu vya Nuhu.
Viatu ambavyo Munene hawezi
kuvaa. Viatu vya Duhu.
Naam, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Naarifiwa kwamba tuko naye Jovian. Jovian kutoka Kagio, hujambo? Jovian, unanipata? Ah, Jovian.
Jovian.
Kagio kuna nini?
Kwetu kwanza huko.
Kwenu eh?
Kirinyaga huko.
Kwa hivyo leo ungepelekana hapa kwa hapa na mtu wa kwenu.
Niko karibu na Jovial. Kwa ni siku ya furaha sana.
Jovian, unanipata sasa?
Labda pengine.
Jovi?
Naam, ni kana kwamba hanisikii. Hebu basi tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo ambalo bila shaka linagusia maadhimisho ya hapo jana ya mwaka wa kwanza wa lugha ya Kiswahili duniani.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Leo nina shairi la kizushi. Shairi lenyewe linasema lugha yetu Kiswahili ndio lugha ya mapenzi. Na kwenda kama utakavyolisikia. Leo nawasimulia utamu wa Kiswahili, halafu mtagundua nachosema ni ukweli. Lugha hii asilia tamu kuliko asali. Lugha yetu Kiswahili ndiyo lugha ya mapenzi. Unapomnyemelea mwana wa watu kipusa, kiseti kumpigia kwa lengo la kumnasa, kwa mtego kuingia akawa yako asusa. Lugha yetu Kiswahili ndio lugha ya mapenzi. Ukitaka kutongoza kitumie Kiswahili, mrembo utamuweza kwenye misemo na ngeli, kisha mtamliwaza kwa vijineno vikali. Lugha yetu Kiswahili ndiyo lugha ya mapenzi. Wala hiki Kiingereza hakina utamu huo, lugha ya kubangaiza yenye mbwembwe bila tuo. Kiswahili kinaweza kutia bana tichuo. Lugha yetu Kiswahili ndio lugha ya mapenzi. Sio dia sio hani, ni kimada mahbuba, ni kipenzi cha moyoni kwako na kula kushiba. Ndiyo lugha za kitani zenye tunu marhaba.
Lugha yetu Kiswahili ndiyo lugha ya mapenzi. Karibu kwenye buswati kaa mkao wa kula. Hii lugha baidhati ni ya mapenzi na hela. Ukimtaka banati tulia lugha jamala. Lugha yetu Kiswahili ndiyo lugha ya mapenzi. Lugha ya kulombotovu ndani haina utamu. Nadhani ina utovu wa hekima na nidhamu, inaumiza mashavu ndipo sana ishutumu. Lugha yetu Kiswahili ndiyo lugha ya mapenzi. Hapa nalikunja jamvi, mienu naondoka. Sitaki nitie chumvi, naogopa kuboboka. Ima sitaki ugomvi, makonde mkaninyuka. Lugha yetu Kiswahili ndio lugha ya mapenzi. Lugha yetu Kiswahili ndio lugha ya mapenzi.
Na nimefurahi manake umesemelea kulombotovu, manake mimi nashangaa mtu yaingia boksi kivipi, mtu akikwambia na kulombotovu.
Huwezi, wala hamna maneno vya kinani, ni majina mazito mazito. Lakini Kiswahili
ukimwambia tu cha mkufuu mwanafuu, ha, anasema haya.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia wikendi njema.